Yale magari ya njano muziki wake. Sasa kunafikiri ndo ile Mungu ameona ile kiu yangu akanipa pacha wangu.
Eh. Oh, okay. We.
Yes, anaitwa Karungi by the way. Mpigeni makofi, atakuwa anaangalia show.
Nice.
Karungi ametimiza miaka 2. Sasa najiuliza, ametimiza miaka 2 binti yangu wa kike wa pekee. Mimi na kaka zake tuko tunaulizana, hivi huyu ataanza kudate akiwa na umri gani?
Leo swali mmeanza kujiuliza zito.
Hilo ni swali tumeanza kujiuliza. Alafu tukawa tunajiuliza huyu jamaa atakuwa na hali gani? Sasa nakuja nikuulize Lulu Diva, labda wewe unipe tiki yako. Ukimpata mtoto wako wa kike, unategemea aanze kuwa na mahusiano akiwa na umri gani?
Jamani.
Swali gumu eh? Na?
No.
Eh.
Yani ni swali gumu kwangu na technical kidogo kwa sababu pia hata sijampata huyo mtoto.
Ikitokea umempata, inshallah.
Ikitokea nimempata, mambo ya watoto naona yana mambo mengi sana, hasa nikiwaona naweza nikasema, lakini natamani mtoto wangu akiwa ameshamaliza elimu zake, ameshajielewa, yuko katika level ya yeye kujielewa na kujitambua, ndo at least aweze kuingia kwenye mahusiano.
Wewe ulianza kipindi hicho? Maana unajua unachoishi pia na wewe ulikipitia.
Mimi nilianza hivyo. Mimi nilianza mamake hivyo.
Maana kama
Kwa mfano amuige mama yake.
Labda niulize tu.
mimi nasema pengine mama yake alianza kudate la 5, anataka mtoto akimaliza shule.
Amuige mama yake.
Unaona inawezekana?
Wewe Abigail unatamani binti yako endapo Mungu akujalia binti. Of course una binti, una binti by the way.
Bro, unanitazama bro.
Abigail ni mama mtoto wa kike.
Bro.
Si ndio? Binti yako unatamani aanze kudate akiwa na umri gani?
Bro. Kiukweli mimi sitamani hata date.
Utamani?
Yaani sitamani.
Haya, wewe ulianza ukiwa na umri gani?
Lakini mimi nimeanza kudate wakati nimemaliza elimu ya sekondari form 4. Yaani wakati naanza, yes, wakati nimemaliza form 4 ndo nikaanza kudate na mtu ambaye, yeah, I think alikuwa form 6 sijui.
O level. Yeah.
Yaani nilikuwa nishamaliza shule.
Okay, ndo kaanza.
Yes.
Haya mwenzetu. Kula chua hicho.
Darasa la 5.
Garabi. Koma.
Darasa la 5.
Koma, hapana wewe Ami.
Mimi awe.
Lakini faili lako nalifuatilia. Faili lako nalifuatilia.
Mimi wa juzi juzi tu, yaani hata so mambo
Kuna watu wanakufahamu vizuri.
Sikiliza.
mengi.
Mimi msiniongelee. Mimi mahusiano.
Nimekuacha. Nimekuacha kwa kweli. Ndio nasema kula chuma.
Mahusiano mimi nimeanza kuwa na mahusiano niko kidato cha 3.
Umeona Lulu? Lulu
Niko kidato cha 3.
Okay.
umezunguka.
Yaani nimeanza kuwa na mahusiano na sio mahusiano ya kuhusiana kufanya, yani yale mahusiano hata ya, yani ni mchumba wangu,
Kijana.
Lulu.
wallahi nakwambia. Nakwambia ukweli. Mimi uhusiano wangu
Umeulinda.
nimeulinda mpaka nimemaliza kidato cha 4.
Ah, Lulu.
Uhusiano wangu niko nao.
Lulu.
Haki ya Mungu nakwambia. Wewe kwa nini unakataa? Ami, mbona mna mmemkatalia
Eti jamani,
Jamani, tumepigwa
huyu?
mimi
tujapigwa? Tumepigwa tujapigwa?
Lulu, mimi nilienda straight kabisa. Wewe tatizo lako linatupa kigumizi, umezunguka mno, yani
Kazunguka.
Sijazunguka. Yaani mimi Ami umeanza kukataa toka nimesema kidato cha 3.
kona kona nyingi.
Na una uhakika.
Na ulizunguka.
Wewe una sijazunguka.
Ulizunguka. Kwa sababu jamani, tumemuuliza Lulu ulianza lini, akaona akaanza kucheka jamani.
Nimesema tu kidato cha 3 umekataa.
Uongo kweli? Hapo na ukaja kusema kidato cha 3.
Mnanionea, mnanionea. Hapana, hamwezi kunijibia jamani.
Okay, by the way, ambao unatazama hivi sasa kupitia social platform zetu, weka comment yako.
Ehe.
Unafikiri ni muda gani mwafaka kwa binti kuanza mahusiano? Of course, sio kwa binti tu, hata kwa kijana wa kiume. Ni muda gani anaanza, ni mzuri kuanza kuwa na mahusiano, si ndio?